Jiji la Arusha na hayawi hayawi sasa yamekuwa jengo jipya la utawala wa halmashauri ya jiji la Arusha sasa linakimbia kwa maana ya kuendelea na ujenzi kwa kasi, na pengine sababu hizi zinamfuta hapa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kuangalia maendeleo ya ujenzi na kutoa maelekezo kadha wa kadha kwa kuhakikisha kazi hii inakwenda kwa kasi na viwango tarajiwa.
Fikiria jengo kama hili, mwezi wa 9 hivi wa 10 anakuja rais wetu kuweka jiwe la msingi, ni heshima. Lakini la pili, lazima jiji la Arusha tuwe na stendi, sio maneno ya stendi, kwa sababu kuna maneno na stendi. Arusha tunakosaje soko? Tunakosaje stendi? Ni maneno tupu, hakuna matokeo. Mwaka huu sio maneno. Tuwaheshimishe viongozi wetu waliotupa nafasi kwa kuweka alama. Tujipange kwenye kuleta matokeo badala ya kujipanga kujibishana kwa maneno.
Nimefika hapa jengo liko chini. Unaona sasa jengo liko juu. Tarehe 20 mwezi wa 8 tulipa shilingi milioni 900 kwa maana ya advance payment, lakini tarehe 20 mwezi wa 12 tukapata certificate namba 1 ya mradi huu tukalipa milioni 666. Nataka niwahakikishie mwezi wa 7 structure ya jengo hii kujengwa itakuwa imeshakamilika.
Tukiconsolidate ofisi hii mahali hapa, maana yake wafanyakazi wote watatokea sehemu moja. Maana yake mkurugenzi akiita mkutano wa wafanyakazi hana sababu ya kumwambia mtu panda gari kutoka kule kuja hapa. Atawaita asubuhi, na hiyo maana yake ufanisi wa kazi utakuwa mkubwa sana. Lakini jengo hili la ghorofa 6 pia itakuwa ni kivutio katikati ya jiji. Nafikiri itakuwa ni ofisi bora kwenye ofisi za serikali ukiacha ofisi zingine zilizotangulia. Kwa hiyo tija ni kubwa sana, na kama nilivyosema, narudia tena kusema hakuna sababu pia ya kusubiri mpaka mwezi wa 7 kusaini mkataba mwingine wa ile awamu ya mwisho ya finishing. Tunaweza kusaini mkataba sasa hivi ili mkandarasi apeleke vitu simultaneously.
Hili jengo lina finishing nzuri ambayo imedesigniwa na architect, kwa maana ya itakuwa na glasswork kwa nje kwa eneo kubwa, imepambwa na vioo.
Kama haya majengo tunayoyaona huko majiji makubwa makubwa.
Majiji makubwa ndio kabisa. Ndio maana nimesema ni jengo la kisasa sana.
Nataka nikwambie litakuwa kama jengo la utalii tulivyolitengeneza vizuri. Hatutaishia kwenye jengo tu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza tutengeneze ukumbi wa kisasa wa mikutano wa Arusha jiji. Tunakwenda kuanza kutengeneza. Nadhani baada ya muda tutakuita kwa hiyo kufanya presentation nzuri. Sasa mwanzo sasa tunakwenda tutaanza na hii kama ni kuanza michoro na the best ukumbi utakaoweza kuaccommodate mikutano yote inayokuja hapa Arusha jiji.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.